Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji katika chaneli yetu Mafuraha TV, leo tupo pamoja na wewe na tunataka kukuletea kipindi kile ambacho kinakwenda kupapatua mawazo yetu sisi kama Waislamu, yetu sisi kama wanajamii, kuhusu vijana wetu, kuhusu vijana wengi wametoka katika uwanja wa maadili. Tatizo nini? Kipindi chetu kinakwenda kwa anwani ya tatizo nini? Tatizo nini? Vijana tuko pale pale, vijana wametoka katika uwanja eneo la maadili. Kuna msemo nimeuona katika miongoni mwa misemo wa wasomi wanasema ni msemo ya hikma, wengine wanasema kuna balagha hapo imetumika. Msemo unasema kaifa yastaqimu dhillu washajaru awaju, kivuli kitakuwaje sawasawa na hali ya kuwa mti wenyewe umepinda. Sasa nina wasiwasi, tatizo liko kwa watoto tunaowalea, tatizo liko kwetu wazazi. Hebu tuchakatue wote mawazo, tupambanue, tushee, tuangalie mawazo. Na Waislamu, changieni mawazo yenu, toeni mchango wenu wa mawazo. Mawazo ni katika moja ya jambo ambalo linaweza likaturudisha nyuma tukajikagua. Lazima tujikague, tusiende kama kuenda tu. Sisi kama Waislamu tuna haki ya kujikagua, lakini kama wanajamii tujikague sehemu gani tunafeli. Msemo huu ulivyosema, je, kivuli kinawezaje kuwa sawasawa na hali ya kuwa mti wenyewe umepinda? Inawezekana ukawa unatugusa, yani kama ni mti tukawa ni sisi wazazi, alafu na kivuli ni wale watoto. Sasa kama ni unatugusa huu msemo, lazima tujikague. Tatizo liko kwetu, tatizo liko kwao. Kama liko kwao, basi tupate kuona tunafanya njia gani. Qur'ani haikutuacha huru, isipokuwa kila jambo imetupa maelekezo. Ndugu zangu watazamaji, tupo kwenye kipindi cha tatizo nini. Nataka leo tuangalie kwa umakini zaidi. Qur'ani haikututupa kabisa, katika kila jambo imetupa mwongozo, kwa sababu Qur'ani ndiyo mwongozo wa maisha. Hebu tuingie tuangalie Qur'ani inatufunza nini kuhusu malezi. Qur'ani inatufunza nini? Nambari moja, Qur'ani inatufundisha kuwafunza watoto au kumfunza mtoto imani iliyokuwa sahihi. Qur'ani inatufunza kumfundisha mtoto, na ni jukumu la mzazi, imani iliyokuwa sahihi. Sasa tatizo nini? Hatuwafundishi imani iliyokuwa sahihi au kitu gani tunafeli? Tuende tusikilize Qur'ani. Qur'ani haitufundishi tu, na inasisitiza msingi wa malezi ni imani sahihi ya kumwamini Mungu Muumba. Kumlea mtoto bila ya msingi wa imani ni sawa na jengo, yani kulijenga jengo ambalo halina msingi imara. Muda wote jengo litaua, muda wowote litaanguka, litaharibu mazingira, litaua waliokuwa ndani. Ndugu zangu waumini, tatizo liko wapi? Watoto tusipojiuliza tukajenga jamii yenye maadili, tukawajenga vizuri kwa misingi ya Qur'ani, tunaweza kuona watoto ndio chanzo cha kutuua. Na wewe ndugu mtazamaji, unaweza ukanifuatilia katika neno hili ukaona baadhi ya maeneo wako watoto wakishaona wazee wao tu wameshapoteza umri, yani umri umekwenda kidogo, basi wanawaapiza, manake hawaombei Mungu, wanawaapiza kwa Mwenyezi Mungu akajalia huyu mtu akafa, mzee akamalizika, ili tulisi zile mali, tuchukue zile mali. Lakini haya yote ni kwa sababu ya huu msingi. Hebu tuuangalie wazazi, tunawafundisha imani iliyokuwa sahihi watoto? Ndugu zangu, Qur'ani ikiwa inasisitiza ni sura gani na maneno hayo yako nambari gani? Qur'ani Suratul Luqman, tunakwenda kumuona mzee Luqman ambaye ni mzee mwenye hikma, wengine wanasema ni mtume huyu.
Sasa tutosheke na lolote kwamba ni mzee mzazi, manake tumwangalie mzazi mwenzetu anasemaje, anaelekeza nini? Qur'ani na ripoti. Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Allah anasema wakumbuke, wa idh qala, wakumbuke pindi aliposema mzee Luqmani libnihi, kumwambia mwanaye. Angalia mzazi, kitu cha kwanza, msingi wa kwanza anayempa ili maisha yake ya mtoto yawe kwenye amani na maisha yake yeye yawe na amani kama mzazi. Anamwambiaje? Wa idh qala Luqmanu libnihi, wakumbuke pindi aliposema Luqmani kumwambia mwanaye, wa huwa yaidhuhu, na hali ya kuwa mzee Luqmani anampa nasaha mwanaye. Alisemaje? Ya bunayya la tushriki billah, ewe mtoto wangu, kwanza usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, anampandikiza imani ya tauhid, imani ya kumpwekesha Mungu kuwa ni mmoja ambaye ametuumba kwa maslahi yetu. Ina maana Mwenyezi Mungu tuumba yeye, hakuna anachokihitaji kwetu. Mungu anaripoti maneno ya mzee Luqmani, anasema mzee Luqmani, ya bunayya, ewe mtoto wangu, la tushiriki billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Sasa wazazi, je, kule majumbani kwetu liko somo hili na ndio somo namba moja, au tunawasomesha tunawaelekeza vitu gani? Unaweza kwenda kwa mtu ukakutana na masizoni yamejaa kila upande, lakini hakuna siku wala saa wala muda wote wa kufundishwa mtoto kiimani. Sasa Qur'ani inasisitiza kujenga msingi imara kwa watoto kwa kupitia imani ya kumwamini Mungu. Kitu cha kwanza mzee Luqmani anazuia, anamwelekeza mwanawe, anamfahamisha uzito na ukubwa wa shirki na madhara atakayotokea. Kamwambia kwanza usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Inna shirka la dhulmun adhim, la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhuluma kubwa. Ndugu zangu wazazi, je, tatizo watoto, tatizo sisi? Niandikie hapo chini nipate kwenda sawasawa na wewe. Changia mawazo yako, niandikie hapo. Kuna maneno chini hapo yanapita, lakini chini kabisa kuna comment. Nataka comment yako, naomba kujua upande wako kama mzazi, somo hili tunalitoa sisi wazazi majumbani au tumeacha haya malezi? Kama Waislamu hatuna mwongozo uliokuwa sahihi isipokuwa ni Qur'an. Thamani yetu kwenye Qur'an iwe ni kubwa, hima yetu kwenye Qur'an iwe ni kubwa, kwa sababu huko ndo tunapata mwongozo ulio sahihi. Kama mtu yeyote Muislamu atatumia akili yake peke yake ili aweze kuongoza maisha, atafeli, kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanadamu alimletea mwongozo ili apate kuishi vizuri. Mwongozo wa leo, tatizo nini? Qur'ani inatueleza nambari moja, mzazi anatakiwa kwanza ashike nafasi ya kumfunza mwanawe. Jambo la kwanza awe anampa elimu ya imani. Maneno yale yale usiyasahau. Kaifa yastaqimu dhillu wa shajaru awaju, kinawezaje kivuli kuwa sawasawa na mti umepinda? Wazazi, kuna sehemu tumepatupa, tumepadharau, tumepafanya ni sehemu nyepesi, kumbe ni mzito. Tuangalie kwanza kama alivyoangalia mzee Luqmani katika malezi ya kumjenga mwanaye kiimani, nambari moja. Leo watu wanalea kiimani kweli wazazi? Nimesema inawezekana ikawa ndio jengo ambalo tunalijenga lije kutuua. Yaani hao watoto tunapokuwa hatuna mpango wa kuwafundisha kiimani, imani tukidharau, tunaweza kuwa na mali zetu zote, majumba yetu yote, mashamba yetu yote tunayotengeneza, wao watatuapiza kwanza tufe mapema.
au litukute tatizo ili wao waweze kulisi hizo mali? Kwa sababu kutafuta mali kunahitaji muda, kunahitaji busara, kunahitaji harakati za mara kwa mara kupangilia mambo. Sasa vijana wenyewe maadili wanapoteza. Je, watakubali kuvumilia? Twende tuangalie nambari mbili. Namba mbili, hii ni namba moja, kumfunza imani. Namba mbili, Qur'ani inatufundisha nini kuhusu malezi? Qur'ani inatufundisha kuamrisha mema na kukataza maovu. Qur'ani inafundisha kuamrisha mema na kukataza maovu. Sura ile ile, Suratul Luqman, sura ya 31 aya nambari 17. Mzee Luqman yule yule mzee wa hikma analea watoto wake kimisingi iliyokuwa bora. Msikilize anasemaje. Qur'ani inaripoti, Allah anasema, Mzee Luqman akasema, ya bunayya, ewe mwanangu, aqimi swalata. Angalia amri ya pili, anamwambia simamisha swala. Simamisha swala. Wazazi, je, hili swala la kuwafundisha vijana wetu swala na kuwaelekeza wasimamishe, je, hili tunalifanya majumbani? Tunaweza tukaona hata watoto wanaokwenda madrasa wanaswali wakienda madrasa, wakirudi nyumbani wazazi hawana time kabisa kuambia wasimamie huo muda. Yawezekana mzazi mwenyewe si mswaliji, hili likawa tatizo pia. Sasa mtoto anamwambiaje simama uswali? Au mtoto nenda ukaswali, na mzazi amejiacha kabisa. Tuangalie wazazi, tatizo wao watoto, tatizo sisi, kinayopelekea kujitoa kwenye uwanja wa malezi ya maadili ni tatizo akina nani? Qur'ani inatoa mwongozo. Mzee Luqman anamwambia mwanaye aqimi swalata, anamwambia simamisha swala. Lakini si hiyo tu, amri nyingine inayofuata ya tatu akamwambia wa mur bil maarufi, na amrisha kufanya mema, amrisha mema. Je, watoto wetu tunawafundisha haya mafunzo? Na kama hatuwafundishi watoto, tatizo nani? Tatizo nini ambalo linawatoa watoto kwenye maadili? Sisi au wao? Tatizo nini hapa? Lakini si hivyo tu, amri ya nne akamwambia wanha anil munkar, kataza maovu. Mwanangu, simamisha swala, amrisha mema, kataza maovu. Je, watoto wetu kule majumbani tunawafunza haya mambo ya kukataza maovu? Au tu hatuna time kabisa ya kuwapa mafundisho haya? Na kama time hizo hatuna, tatizo sisi, tatizo wao. Tatizo nini? Niandikie hapo, ndio kipindi kilichopo hewani. Komenti kwenye hiyo hiyo picha unayoiona, nataka uchangie mawazo yako. Kwa sababu gani? Tunaporudi nyuma na kujitafakari sisi wazazi, mimi nazungumza na vijana wanne, tunaporudi nyuma tukajikagua, tunaweza kupata kitu cha kukifanya, kwa sababu Qur'ani bado ipo, hadithi za Mtume zipo, wanawazuoni kubwa zaidi wao wapo. Wapi tunafeli? Tatizo nini kwenye malezi? Msikilize Mzee Luqman anazidi kutoa amri. Amri ya mwisho Mzee Luqman akasema, wasbir ala ma aswabak, mwanangu, subiri, vumilia kile kitakachokupata. Anamfundisha uvumilivu, na maana Qur'ani inatufundisha mafunzo ya maadili kupitia Mzee Luqman. Anampa uvumilivu kwanza katika haya yote atakayofanya, basi awe anao uvumilivu, ndio pini ya mwisho. Na wewe ndugu mtazamaji, utaona kuwa yoyote atakayevumilia katika kuanzisha biashara anaweza akafikia malengo yake. Yoyote atakayevumilia katika kuanza kazi anaweza akafikia malengo yake. Yoyote atakayevumilia katika kuliendea jambo lolote ambalo amelipangia mipaka ili afaidike, anaweza asilimia kubwa anaweza akafaulu. Lakini akipoteza uvumilivu, jambo anaweza akalishinda haraka mno. Mzee Luqman anamwambia mwanaye, wasbir ala ma aswabaka, na subiri kwa yale yatakayokukusibu, yatakayokupata. Wazazi, mafunzo haya tunayatoa leo. Niko na nyinyi wazazi, Kwa sababu na mimi ni mzazi, tuchakatue. Naomba changia mawazo yako Muislamu, usiwe mvivu wa kuchangia jambo la kheri. Kila wazo nalo lina kitu. Kwa nini tunaulizana? Ili tupate kuchakatua, kupambanua. Huenda kuna kitu kimoja tu sisi ndio tunapoteza. Sasa tatizo sisi au tatizo wao, yani tatizo wazazi, tatizo vijana wenyewe. Tunaona kwenye Qur'ani ili kila mmoja aiangalie nyumba yake. Mafundisho haya yapo. Wasbir alama asabak ni amri ya tano katika amri alizotoa Mzee Luqmani kumwelekeza mwanawe. Na maelekezo ya amri ya kwanza ni zuio, kumzuia. Mwisho kabisa anamalizia na subira. Akasema Qur'ani, Mungu anasema inna dhalika min azmi al-umur. Mzee Luqman anamwambia mwanawe, hakika hayo ni katika mambo yanayotakiwa kuazimiwa: kutekeleza swala, kuamrisha mema, kukataza maovu, kusubiri kwa yale yatakayokupata, kwa yale yatakayokusibu. Lakini usisahau, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Shirki ni dhuluma kubwa. Je, mafundisho haya wazazi yapo majumbani au yameachwa kabisa? Na kama je, tunayaacha mafundisho kama haya, tutafaulu vipi? Ndio ile kaifa yastaqimu dhillu washajaru awaju, kivuli kinawezaje kuwa sawasawa na mti wenyewe umeshapinda? Inawezekana kuna sehemu tumepindisha. Msemo huu kibalagha, sisi tumefanywa kama vile mti na watoto wamefanywa ni kivuli. Kwa hivyo sisi watu ambao tunakuwa ni kama mti ambao tunasimamisha uimara wa malezi ya watoto, uimara na unyokaji wa kile kivuli, lazima tujikague ndugu zangu. Kipindi kilichopo hewani, tatizo nini? Vijana wametoka katika uwanja wa maadili. Uislamu kitabu kipo, wanazuoni wapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia sunna. Wapi tunaanguka moja kwa moja? Na imekuwa mizito. Inawezekana wazazi, kuna jambo tujikague, tunamwangalia mzazi mwenzetu. Hii ni nambari mbili. Nambari mbili, Qur'ani inahimiza wazazi kuwalea watoto wawe watu wanaosimamia haki. Nambari mbili, Qur'ani inawahimiza wazazi kuwalea watoto wawe wenye kusimamia haki, watoto kusimamia mema, wasiwe ndugu watazamaji wa maovu. Ndugu zangu waumini, wapi tatizo liko wapi? Tatizo nini? Ndicho kipindi chetu kilichopo hewani leo, na sitosimama hapo mpaka tupate kitu katika maneno kama haya. Tunaenda kwa picha ya kuulizana, mzazi unaotusikia na mzazi ambaye nipo hapa katika kituo hichi nahudhurisha hii mada ili tuweze kuchanganua tatizo nini, tujikague kague, huenda tukabadilisha mambo. Tukibadilisha mambo, Mungu atakuwa tayari kutubadilishia maisha tulionayo. Na tukiwaacha hivi hivi vijana, tukiacha malezi haya haya, leo tunalalamika hivi, kesho kutwa tunaondoka, tutakuwaje? Yani kizazi kitakuwaje? Nambari tatu, Qur'ani inatufunza nini? Qur'ani inatufundisha mapenzi na huruma katika malezi. Mapenzi na huruma katika malezi, Qur'ani inatufunza. Suratul Ahqaf aya sura ya 46 aya nambari 15, Allah tabaraka taala yuko nasi katika kutuelekeza malezi. Anasemaje Allah? Qur'ani inatufunza nini? Anasemaje Allah? Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Allah huyo anasema na tumemuhusia mwanadamu, yani ni mafunzo ya ndani kabisa, mwanadamu tumemuhusia biwalidayhi ihsana, kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Angalia, Allah anamshika mwanadamu, anampa usia, anamwelekeza wema aufanye wa kwanza kabisa kwa wazazi wake. Kwa hiyo Qur'ani inatufunza kuwa na mapenzi na huruma katika malezi. Inawafunza Qur'ani watoto Kuwapenda wazazi, lakini na wazazi wawalee watoto kwa huruma, ndio mapenzi yanagusana. Lakini kama itakuwa huruma hakuna kwa watoto, alafu baadaye mzazi anataka apewe huruma, watoto watakuwa wazito. Sasa tatizo nini? Sisi wazazi, tatizo watoto, ndio kipindi kilichopo hewani. Tatizo nini? Nataka kumaliza kipindi nikakifunge, lakini nikuombe ndugu Muislamu na mtazamaji ambaye unatufuatilia uchangie mawazo yako na wewe, tatizo nini, ili tuchange change, tunaweza tukapata kitu tukabadilisha mfumo tunaoenda nao. Wako watu wamekubali kwa sasa kuwa bize na kazi zao tu na mambo yao, wengine na burudani tu, wengine wako bize na burudani kutwa hii, lakini mtu anasahau jukumu la malezi nyumbani kwake. Mwangalie mzee Lukumani, yuko anatekeleza majukumu yake nyumbani, anatoa mafunzo nyumbani, yuko nyumbani hapa anawafundisha watoto wake. Sasa watoto hawa kuja kukuta wana majibu mazuri, wana matokeo mazuri wao, kwa sababu pia mzazi alikuwa yuko imara katika kujenga msingi wa malezi. Sasa wale ambao wako bize, hebu wajiangalie watoto wao, nani anawafundisha misingi kama hii ili waweze kuwa imara, isiwe wanatengeneza bomu ambalo litakuja kuwalipukia baadaye. Kutengeneza tu mali na kumwacha mtoto usimtengeneze kwenye misingi iliyo bora ambayo imeelekeza Uislamu, ujue unatengeneza bomu na litaanza kukulipukia mwenyewe. Sasa mimi kama ndugu yako nataka tuchakate. Sikiliza kwa makini sana, utakuja kufaidika katika kipindi hiki cha Tatizo Nini, kwa sababu kipindi hiki kinakuja kwa maelezo ya kujiuliza sote, sio mmoja. Tatizo liko wapi? Mwangalie mzee Lukumani amekamilisha mafundisho hapa, lakini utaona nyumba zetu zipo na ratiba kama hii, yapo mafundisho kama haya. Tukishakuwa tunajikagua, basi tujipe majibu sisi wenyewe. Ndugu waumini, tatizo nini? Wapi tunafeli sasa? Ndilo tatizo ambalo nakwenda kulifunga kipindi. Tunafeli wapi? Tutakuja kuelezana inshallah kipindi kijacho. Endelea kusubscribe na kutufuatilia channel yetu Mafuraha TV. Leo hii na kesho utavuna kitu tu. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.